Habari za wakati huu mwana Double Updates popote pale ulipo, mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa. Leo tena walimletea maafisa wa polisi Edwin Sifuna, but again hiyo hata sio kitu ambacho kinanisumbua kwa sababu nilitarajia na ishakuwa kitu cha kawaida sana. Naomba mnisaidie kufikiria hivi na experience hiyo yote ambayo anayo Rais Ruto na wote tu ambao wako kwenye idara ya ulinzi akina Murkomen na kina nani hawa, mko sure wanashindwa kujua the more tunampelekea polisi Edwin Sifuna, the more ndo tunamfanya awe mtu mkubwa zaidi? Mnisaidie, maybe mimi ndo sielewi. Okay, polisi inakuwagania nini wakati maybe Sifuna ametembelea sehemu fulani? Anyway, niko hivi leo Sifuna alikuwa Meru and kwa mara ya kwanza nimeshtuka kidogo kwa sababu imagine Sifuna, sikujua kama ukubwa wake umeshafika hiyo level ya kuitwa kufanya launch ya kanisa na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamaanisha ana kitu Edwin Sifuna. So akafika pale akaongea. Kuna videos ambazo nitakuonyesha hapa. And sasa wakati ule wa kulaunch, yani unajua tena kwenye ile nani ile bango imeandikwa sijui launched by Edwin Sifuna, Senator Nairobi, tarehe fulani fulani. Pale tu kuna sehemu hapo utaona maafisa wa polisi wakawa wameingia, and I'm like, mnaingia hata shughuli ikiwa imeshaisha. So maafisa wa polisi walikuwa ni wa nini? Si ilitakiwa kama ni maafisa wa polisi wanakuja kuvuruga waje wavuruge. Sasa mmekuja tayari shughuli ishaisha, na wasituambie kwamba walikuwa wamempelekea ulinzi. Uongo tunajua na ukweli tunajua. Anyway, nisiongee mengi. Tuna hapa kalamu jamani, I mean, tuna wino, tusitumie mate. Tuione kwanza video mambo yalivyokuwa huko Meru ambako alitembelea au ambapo alitembelea Edwin Sifuna, ndo tuzungumze zaidi.
Mimi nitasema mambo mawili tu. Hii safari ambayo tumeanza ni ya kukomboa hii nchi yetu. Kwa sababu tutakubaliana kwamba mambo hayaendi vizuri. Mambo hayaendi vizuri, kuna kilio kila mahali, na ni jukumu letu sisi ambao tunaamini kwamba mambo yanaweza kufanywa tofauti, tujitokeze ili tuweze kukomboa hii nchi. Tunavyozungumza kwa sasa, hakuna mahali Kenya hakuna shida. Mumesikia Senate aspirant hapa akiwaambia bado kuna banditry inafanyika hapa, ati watu wanakuja majambazi wanachukua ng'ombe ya watu. Na saa hiyo jeshi ya polisi imefocus tu kwa wanasiasa, imefocus tu mkutano ya Sifuna next ni gani? Hiyo tear gas, mbona watu wanaiba ng'ombe hawawezi pigwa tear gas? Tear gas iliwekwa tu ikuwe ya wanasiasa peke yao. Unakuta Murkomen amefocus tu na jeshi yake ya polisi yote, wanataka kujua mkutano ya Sifuna itakuwa wapi, nani alisema one term, nani alisema sijui nini. Jana wanatuma mpaka polisi kwa sababu kuna wakora wanajaribu kuingililia mambo ya Nairobi Hospital pale. Polisi badala wakuja washike wale bandits ambao umezungumzia mheshi, wametuma kushika wazee wa bodi ya Nairobi Hospital kwa sababu kuna watu wakora wanajaribu kuchukua hiyo hospitali. Mzee Obwaka, mtu ako na zaidi ya miaka 70, mnamshika Jumamosi alale kwa sel kwa ajili gani? Polisi wale walitumwa kwa nyumba ya Tuju kumnyang'anya mali yake. Hao polisi wanatosha kufukuza hao wakora wanaibia watu ng'ombe hapa Meru. We have misplaced priorities. Na tuliambiwa na huyu Kasongo ya kwamba akiingia hatatumia asasi za kiserikali kuleta nini fujo ya kisiasa ama kusettle political scores. Why is this happening? Anatumia watu KRA, wameingililia hata banks. Ukikuwa na deni na bank, ile vitu Moi alikuwa anafanya kitambo, anapigia director wa KCB anawaambia hiyo loan ya Sifuna mwambie kwanza leo, hata akiwa na pesa msichukue. Hatutaki pesa, tunataka hiyo mali ambayo ameweka pale kama security. Hiyo ndio vitu inaendelea Kenya hii yetu. Mumeona maovu ambayo yanaendelea. Vijana wetu hapa wanazidi kushikwa na polisi kwa sababu ati umeandika kitu kwa Facebook yenye Kasongo hapendi mpaka leo. Na ndio tuliketi baba akiwa na mimi nikiwa pale, tukaandika ile MOU ambayo ili expire tarehe 7. Tuliandika hiyo MOU ndio hii vitu iwache kufanyika. Sasa siku ile MOU imeisha, badala wakuja watuambie mambo ambayo wamefanya, wanakuja na uongo na ukora kwa Wakenya, kwa sababu kama MOU imekuwa implemented hauhitaji kuambiwa. Kama kwa mfano tulisikizana mambo ya kuua watu na kunyongwa watu kwa sel za polisi itaisha. Vijana ambao walinyongwa kuanzia tusaini hiyo mkataba Kuanzia tarehe 7 mwezi wa 3 2025, there are over 30 young people who were killed. Maadhimisho ya Sabasaba peke yake waliua watu zaidi ya 20. Sasa hiyo ni kitu ya kuargue na mtu kama wamefanya ama hawajafanya? Abductions bado zinaendelea, wanashika vijana, eh? Kama kaunti zimepewa 450 billion, kila mtu anaona, si ndio? Wakaenda wakatoa ripoti yao ya ukora, na tunawaambia hawana nguvu yoyote ya kufanya kazi ingine yoyote, wafunge virago waende. Otherwise, wakati tutaingia kwa hiyo serikali, we will surcharge these people for spending public money to do things that have nothing to do with the mandate that they were given. Namwambia rafiki yangu Agnes Zani, usijiingize kwa mtego ya Kasongo. Ondokea hiyo ngori, ondokea hiyo ngori, itakushika. Wachana na hiyo vitu. They have no powers to extend that document, kwa sababu signature ambayo iko kwa hiyo document ni ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Hakuna mtu mwingine anaweza extend. Niliwaambia waende Bondo wajaribu kuextend kama wanataka. Si wanajua pahali yuko. Baba hakutaka hii vitu ifanyike vile inafanyika. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngumu bwana. Mkae ngumu. Tukisema ni one term bwana, msifikirie ni mchezo. Na wanasema mnanichocha. Wanasema mnanichocha, ati mtanitoka. Sasa siku ile nitageuka nyuma nikute mmeepa nyinyi. Nikikaa hivi nihesabu kura zetu za Meru na hazifiki 10,000. Tutarudi hapa tuangaliane, si ndio? Wangapi wanasema hii safari tutaenda pamoja? Nataka kuona mbele ya Mungu na mbele ya hii madhabahu.
Right, acha Sifuna aendelee na kitu ambacho anafanya. Unajua kitu kimoja ambacho waga kinanifurahisha na Sifuna ni kwamba baada ya kupanda hiyo level aliamua hakuna kurudi nyuma, inabidi niende mbele, hata kama mzigo utakuwa mzito kiasi gani. Mimi nitaubeba tu, sina kitu kingine cha kufanya. So number one, serikali inataka kujua hii. And hata watu msikuwe na wasiwasi, yani kupelekewa polisi sijui Sifuna, yani ni kitu ambacho hata nyie hata hamfai kuwa na wasiwasi au nini. Kuna kitu kinaitwa underdog narrative. Underdog, mara nyingi angalia kwenye siasa, tena siasa za Kenya, kiongozi ambaye mara nyingi waga anaonekana na kuwa bullied by state machinery, mara nyingi waga anapata sympathy. Hizi stories za sijui tear gas, sijui harassed, sijui nini, waga unaonekana mtu ambaye watu kuna namna waga wanaanza kukuonea, kuna ka sympathy fulani waga unapokea, umenipata? So mwisho siku unaonekanaga mtu ambaye unapigana na watu very powerful, unavurugana na watu tunaitaga oppressive system, yani hapo hapo naturally waga ina attract public support. So with whatever they are doing, serikali kwenda kwa Sifuna, wewe usikuwe na wasiwasi. In fact ndo anaendelea kuwa ya moto zaidi. Na mimi nishaisemaga hapa mara nyingi, yani wewe ukishakuwa mwanasiasa alafu kuna kitu kinakwambia kama wewe ni mkubwa, alafu vitu vingine kama hivi haufanyiwi, kama si kuzungumziwa ama si kuitiwa polisi, bado kabisa, bado kabisa. Kitu kingine cha pili, kuna kuwaga na validation of opposition status. Mara kadhaa kama unaona unaletewa maafisa wa polisi, hiyo ni proof tosha kwamba wewe, yani wewe ni automatic wewe ni threat kwa serikali. Yani, na kama ungekuwa irrelevant, mi nakwambia state haiwezi hata ikafanya chochote, inakuangalia tu. Kama Peter Salasya, unaweza ukaenda huku uende huku useme hivi, na wanakuangalia hata they are not commenting, they won't. Ukianza kuona wanakujibu, wanakuongelelea, wanafanya nini, wanakuita polisi, sijui tear gas nini hizo, wewe jua uko vizuri. Validation of opposition status. Kitu cha tatu, kuna kuaga na national visibility afu na media coverage. Ndugu yangu, unajua once umempelekea polisi, media wanakuaga yuko na yeye hapo, watarecord. What next? Unakuwa kwenye headline. Kukuwa kwenye headline ndo kutangazwa. Hiyo sasa ndo inaitwa free advertisement. Watu wanajua, kumbe Sifuna alikuwa sehemu fulani fulani, kumbe ndo aliletewa maafisa wa polisi, alisema nini, kumbe alikuwa anatutetea. Sympathy ndo hiyo. Kwa hiyo yani ni plus tu kwa upande wako, haifai hata kuwa unakuwa na wasiwasi. But again, huwa ina strengthen youth connection. Na nikwambie kwa nini. Unajua Sifuna maamuzi yake against police brutality huwa ina resonate tena kiundani zaidi na vijana ambao mara nyingi frequently they experience police harassment wao wenyewe themselves. So mara nyingi unakutaga kama akiletewa vitu kama hivi, vituko vituko vya polisi, sijui kukataliwa kufanya nini, kuna ka powerful bond tu inaingiana, hawa na hawa wanapitia kitu kimoja, so ni kitu kimoja, so tunapigwa wote, si ndio? Okay, ni sawa. So connection mara nyingi huwa inakuwa created kwa mtu ambaye hajui hicho kitu ambacho kinafanyika hapo kinasaidia kabisa hawa watu kuconnect. Nazungumzia Gen Z pamoja na Sifuna mwenyewe, na hata sio Gen Z wenyewe, wote tu ambao wamepitia kwenye mikono hawa maafisa wa polisi kwa hivyo vitu vyote ambavyo wamekuwa wakifanyiwa. Kitu kingine ni erosion of government credibility. Unajua serikali inapotumia maafisa wa polisi kwenda kuharibu vitu au kupigana na watu ambao kwa kipindi hicho watakuwa wanaonekana au kwa kipindi hiko watakuwa wanaonekana wana support watu au wanatetea watu, mara nyingi ukiangalia vizuri wanaonekanaga desperate na fearful, wanaogopa huyo mtu. So mara nyingi tu ukiona kitu kama hicho kinafanyika, wakishaonekana desperate, of course indirectly ina elevate huyu Sifuna na kuonyesha kabisa kumbe there is something kwa huyu mtu, yani kama angekuwa nayo sasa hivi hakuna kitu ambacho angekuwa anafanyiwa. But again kuna testing and hardening political resolve. Hiyo continuous harassment, umenipata? Continuous harassment huwaga ina act kama political fire ambayo ina harden his resolve and that of his supporters. Asa instead of scaring them away, huwa inatengeneza we shall not relent mentality. So sisi tuko wanakuwa ni wameshazoea. So inakuwa ni movement fulani ambayo ipo na inaonekana na maybe in future inaweza ikafanya hata vitu vikubwa kuliko ambao watu wanaona sasa hivi. So it's plus kwa mtu kama Sifuna, na watu hata hawafai kuwa ati wana wasiwasi.
Kitu kingine pia huwa ina highlight institution failures. Sasa for example Sifuna ambaye anaitiwa maafisa wa polisi but at the same time anazungumzia oversight bodies kama IPOA. Unajua kuna namna tu mtu anamuona mtu fulani ambaye ni wa kweli, alafu pia systems hizi ambazo tunazo, institutions hizi zinaonekanaga zimefail, kwa sababu inakuwaje Sifuna akienda sehemu analetewa watu ambao kazi yao ni kuvuruga mkutano na kufanya watu wanakuwa na fear. Unajua wanasemaga maybe hata maafisa wa polisi wakienda sehemu unaogopa ukiwa na uoga. I mean, no, unaongea ukiwa na uoga, unakuwa unaogopa ogopa, so hata kuongea vitu vingine inakuwa ni vigumu kwa sababu hujui kama ukiongea hapo unachukuliwa ama hauchukuliwi. Unanielewa mtazamaji wangu? So vitu kama hivyo waga vinafanya institutions zetu hizi zionekane bado kabisa. But again, kwa siasa, in politics, a leader walking through clouds of tear gas and sijui nini, hizi zinakuwaga iconic. Hizi zinatengenezaga legacy. Unaonekanaga mtu ambaye uko very brave, yani ni mtu ambaye amesurvive vitu vingi, umeona, amepambania watu, kwa kupambania watu wengine hawataki. So hivyo tu ndo vitabu waga vinaanza kuandikwa kwamba tulikuwaga na mtu fulani alikuwa anafanya hivi, kijana alikuwa na miaka kidogo tu, lakini alikuwa anafanya vitu vikubwa, unanielewa, watu walikuwa wanampenda na nini na vitu kama hivyo. So yeah, so Sifuna yeye wacha aendelee kufanya hivyo. Wacha yeye aendelee kufanya hivyo. So unajua mtu kama Sifuna sasa hivi anaonekana kama protector. Yeah, ni mtu ambaye imagine anazungumzia vitu vingine ambavyo hata wewe mwenyewe unasikiliza au mwenyewe ambaye wewe unamsikiliza. Anakwambia hawa watu wamekuwa wakitupiga, wananyanyasa watu, wanaua, wanafanya nini, afu mnaona anapelekewa wale wale wauaji, wale wale wanyanyasaji. Mwisho lazima anakuwa kwenye map, lazima anazungumziwa. Hasa kuanzia kesho, kesho kutwa ndo vitu ambavyo media vitakuwa vinazungumzia. Na hivyo hivyo going forward, huyu mtu anajijenga. Umeelewa sijui? Hivyo hivyo ndo anajijenga na hakuna njia nyingine ambayo maybe atajijenga nayo kama sio hiyo. Kama angekuwa anaongea tu na anaachwa, anaongea anaachwa, kumlinganisha sasa na Peter Salasya haitakuwa ngumu. Atakuwa the same people. Unajua unaweza uka criticize serikali lakini serikali haikupigi. You know that? Na unaweza ukaona kwa siasa ukianza kufuatiliwa, kutumiwa maafisa, kuna vitu tu ukiwa umeanza kufanyiwa, wewe jua uko sehemu pazuri sana. As much as sio rahisi, like so vitu eti ambavyo ni rahisi kwamba itakuwa smooth na waga ni safari ndefu. Waga ni safari ndefu, na hiyo ni moja kati ya zile stage ambazo lazima ufikie. Ni vipengele kwenye ukuaji. Kwa siasa pia kuna ukuaji, na mpaka unafika sehemu ukuaji kwa siasa mpaka unafika sehemu fulani, wewe unakuwa umepitia sana, sio tear gas, sio kuambiwa nini, sio kupangiwa goons. Mambo huaga mengi sana mtazamaji wangu. So tunasubiri kuona kama hiyo itaendelea. Bado kuna rallies nyingi tu ambazo nasubiri kuona wanafanya kina Sifuna na timu yake. Naona kadri siku zinavyozidi kuendelea tunaona watu wanaendelea kujiunga na hiyo Linda Mwananchi. Sio hiyo group kwenda rally sehemu moja, lakini Linda Mwananchi naamini ni slogan ambao yes, unaweza ukawa haupo kwenye timu, hautembei nao, lakini wewe ukitokea kutetea wananchi basi tayari wewe ni mmoja wao. Yani wewe hujakaa tu nao kwenye group like physically mnatembea, mnaonekana pamoja na nini na vitu kama, lakini ideas zenu ni kama zinaendana. Na watu kama hawa kuja kushikana hata sio issue kubwa. Ni chap chap. Watu kama hawa kuja kushikana ni dakika moja tu wameshashikana, wameshaelewana, wameshaongea, inasemekana ndio hii ndio movement ambayo tunataka na itaendelea hivyo hivyo mtazamaji wangu. Anyway, right now sina kitu kingine cha kuongezea. Kama una kingine mtazamaji wangu cha kuongezea ama cha kutoa niambie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe. Sasa hapo utakuwa umejiunga na familia and naweza nikasema kwamba ukifanya hivyo subscription ni rahisi, hakuna charges. Mimi sasa nikiachia update yoyote, video yoyote, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kwanza kuzipokea taarifa zenyewe mtazamaji wangu. And mimi naamini hivyo hivyo tutaendelea vizuri. In case of anything, mitaa yako, kaunti yako, constituency yako, ward yako, nambari yangu ipo and nitumie. Tulisema kuna segment ambayo na bado nina files naziwekaeka hapa. Kuna segment ambayo inakuja Hawa wabunge ambao hawafanyi kazi, barabara mbovu, nini, shule mbovu, nitakuwa napokea videos na tutakuwa tuna expose hapa. Hakuna mchezo. This time round tuko very very serious na tunataka mambo yasonge na nchi yetu ifike kwenye level ambayo inatakikana na tupate viongozi ambao pia wanatufaa, si ndio? Ehe, and naamini everything is gonna be alright. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.